Hiyo nyimbo ina historia kubwa sana.
Jamani, Nenga yuko hapa, BILLNASS mwenyewe.
Mafioso.
Bwana amekuja leo sayarini hapa kututembelea, kutuletea maokoto na imekuwa ni vizuri sana.
Yes. Yeah, baba.
Hebu niambie Nenga, hii progress, kwa sababu imepigwa hapa ngoma yako na mwenyewe umekumbuka kwamba ni ya kwanza and all that na vitu vingine, kama progress ya Nenga toka alipotoka mpaka hapa, kitu gani ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na wewe?
Mjukuu. Yeah. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu nakumbuka wakati nilipofanya wimbo wa kwanza, ndoto yangu ilikuwa nipate wimbo mwingine wa pili kama wa kwanza. Nilipopata wimbo wa pili na wenyewe ukafanya vizuri, nilikuwa natamani wa tatu ufanye vizuri kwa sababu wakati ule unafanya nyimbo zinafanya vizuri, lakini kuna vitu unakuwa bado hujavipata. Kwa hiyo nilikuwa na hofu sana kama itatokea nikakosa mwendelezo, nikatoka katika nafasi ambayo nimeipata na kuna vitu sijatimiza, itani stress sana kwa wakati ule, kwa sababu nilikuwa bado niko chuoni. Kwa hiyo nilikuwa napishana na shows nyingi na vitu vingine nilikuwa siwezi kuvifanya, lakini nyimbo zinaenda sehemu nyingine nahitajika, lakini siwezi kufika au kufanya kwa sababu ya ratiba zilikuwa zinabana. Kwa hiyo nilikuwa na hofu sana kwamba ikitokea kwamba siko katika nafasi ambayo niko nayo, alafu ndo nimemaliza chuo, yani muda ambao ndo napata kwa ajili ya kufanya show, alafu sina ngoma za kunipeleka kwenye show. Kwa hiyo ni moment ambazo namshukuru Mungu kwa sababu mwendelezo ulikuwa mzuri mpaka namaliza chuo, na kazi kaendelea mpaka leo tunaona tuko hapa kwa sababu tuliendelea kufanya kazi bora.
Oh yeah, safi sana. Sasa hivi kijana anataka kuingia kwenye muziki, akija anataka ushauri, ni kitu gani ambacho tunamwambia kuhusiana na game ya muziki?
Cha kwanza amini katika kile ambacho anaweza kukifanya, atazame strength yake, kitu gani yeye ni bora kwenye hiko kitu, unaelewa? Sababu mimi wakati naanza kulikuwa na rappers wengi, lakini ile aina ya kuchanganya kwamba na rap kidogo na weka na melodies iliweza kunipa nafasi na utofauti wa watu wengine kupenda ninachofanya, lakini pia nikaubeba mtaa, nyimbo kama Chafupozi, Ligi Ndogo ziliweza kuwaamsha watu kuona kwamba kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo lazima angalie naye kitu gani bora kwake, anaona hiki nikikifanya watu watanini. Na sasa hivi uzuri kwamba hii mitandao inasaidia, naweza msanii akafanya kitu labda TikTok au YouTube au wapi, yani watu wakaona kama ni kitu bora, ukashangaa kinapata nafasi, yeah, bila hata kuwa na production kubwa au uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kwanza awekeze nguvu katika kile ambacho yeye ni bora zaidi. Yeah.
Safi, BILLNASS yuko hapa, mambo ni mengi. Juzi kati hapa kuna picha ambayo ilitrendi BILLNASS pamoja na mke wake, na watu wakawa wanaigusanisha na Jay-Z na Beyonce na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwa namna yoyote couple yenu iko inspired na Beyonce na Jay-Z, lakini pia ilikuwa idea ni vipi?
Kuwa inspired na Jay-Z, mimi kama mimi, Jay-Z ni mtu ambaye nampenda, napenda anavyoendesha familia yake na kila kitu. Kwa hiyo napenda vitu vingi anafanya na namfuatilia. Mke wangu yeye tofauti kidogo. Unajua wadada wenyewe wanapenda kina Kim Kardashian na watu wengine wa aina hiyo. Na Beyonce pia, lakini anamfuatilia kwa sababu naye ni mwimbaji wa kike na nini. Lakini picha ile ilitokea tu coincidence kwa sababu sisi tulipiga picha, alafu kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa ananionyesha namna gani hii Adobe ya kuedit picha unaweza ukaiambia, yani kwamba labda AI ile artificial intelligence kwamba bwana labda hapa nyuma kutokee kuna majengo au nini, akaniambia hapa naweza nikaandika labda wakuwekee nywele.
Yeah.
Unaona, kwa alivyofanya nikaipenda tu ile picha nikaipost, lakini sio kama niliplan kwamba tupige picha ikae hivi. Sisi tulipiga picha bila ile nywele ni editing tu. Yeah, ni mshikaji alinifanyia, lakini tulipiga picha zetu za anniversary ambazo zilikuwa ni picha, na tulikuwa tunaenda kwenye harusi pia Barnaba, kwa sababu si kwamba Barnaba na ndo alikuwa, yeah.
Anniversary yenu. Okay. Kwa hiyo watu walivyowaza na Beyonce na Jay-Z, sijui kwa nini lakini Watanzania waliunganisha dots namna ile.
No, kwa sababu palikuwa na picha za namna hiyo za Jay-Z na Beyonce, kwa hiyo ilikuwa rahisi kufananisha imekuwaje na nini, lakini Jay-Z obvious, kwa sababu hamna ubaya, ni mtu ambaye ameshapiga hatua nyingi sana katika kifamilia,
Za namna ile, yeah. Fananisha of course. Yeah. Sana sana.
Yeah.
Yeah.
kitasnia, kwa hiyo kujifananisha naye hakuna ubaya wote. Inabidi ujifananishe na mtu ambaye amekuzidi ili umfikie, na ukishamfikia umepiga hatua tayari.
Kweli kabisa. Okay, yeah.
Tukibaki hapo BILLNASS, wewe umemwoa msanii mwenzio, yani mmekutana wote maarufu na mmefunga ndoa, mnaishi maisha ya mke na mume, na wakati fulani hili lilitokea pia kwa Chris Brown na Rihanna.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Walikutana wote maarufu wakawa pamoja, na hofu kubwa ambayo management zao ilikuwa nazo ni mmoja kummeza mwenzake kutokana na nguvu ya hizo brand mbili kuwa pamoja.
Of course. Yeah.
Kwa upande wako wewe unahisi brand ya BILLNASS imeathiriwa kivyovyote na umaarufu wa mahusiano yako?
Kusema kwamba kuna namna yoyote inaweza ikawa, of course athari, kuna athari zenye faida na kuna athari zenye yani kuna positive impact na negative ya, unaona. Kwa hiyo kwenye swala la kuwa na familia, nashukuru Mwenyezi Mungu kwangu mimi baada ya kumuoa mwanamuziki mwenzangu, kwa sababu ukiangalia hata baada ya ndoa nimetoa wimbo unaitwa Bye, ukienda ukiangalia namba zake na kila kitu, nikatoa Utaonaje na Rayvanny, alafu nikatoa Puu. Hizi ni kazi tatu ambazo nilizitoa baada ya ndoa na ni kazi zangu ambazo zina mafanikio makubwa sana saa nyingine kukompea na kazi nyingi ambazo nimezifanya before. Kwa hiyo vitu vingi mimi naona vimefunguka, tumeweza kupata tuzo, tumepata vitu vingi sana baada ya ndoa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni athari chanya zaidi.
Ehe, safi. Ehe, Rich ulikuwa unasemaje?
Mimi nilichokuwa nasema Mafioso Nenga
Aha.
Yes.
huyu hapa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa sasa hivi watu wanamuona kama BILLNASS ni miongoni mwa watu ambao hip hop ndo ameishika. Unajua yeye ndo anashikilia ile tuzo ya mwanamuziki bora wa hip hop kwa mwaka uliopita.
Yeah.
Kwa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mitandaoni ni pamoja na kuonekana kwamba wasanii wa hip hop inakuwa ni rahisi sana sasa hivi kuona kama ukikomana hii hip hop yetu hii basi maokoto yatakuwa kivingine. Kwa upande wako wewe msanii ambaye umeshikilia tuzo ya hip hop, watu hawakutegemea pia kukuona kama utapiga dude fulani la piano.
Yeah.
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 Imekuwa ni jeniaje sasa hivi tena, kwa sababu mwaka jana kwenye tuzo
Kwa hiyo ziko project nyingi, lakini tunafanya kazi, tuzo ni acknowledgement, tunahitaji. Kwa hiyo zipo kazi nyingine zitatoka, na hii ni sehemu ya kuona namna gani unaweza kutanua wigo katika biashara yako, lakini sio kama kusema eti kwamba ukikomana hip hop haiwezi kukusogeza au kufanya nini. Wapo watu wanafanya vizuri sana ya ambao watu pia wanaweza kuwatazama. Yani sio lazima mtu afanye kama mimi kwamba shift huku shift huku. Unaweza ukakomaa ukapiga tu michano mizuri. Umeona amefanya Ankila, amefanya Young Lunya, nyimbo zao ziko namba kubwa on trending, ni michano, umeelewa? Kwa hiyo wapenzi wa hip hop wapo na wana support, na unaweza kukomaa na hip hop na ukafanya vizuri. Kitu chochote kizuri ukikifanya katika ubora unapata nafasi nzuri. Watu wasichanganyikiwe kuona sisi wengine ni njaa zetu zinafaa, tunajaribu vitu vingi. Tushakuwa na familia, watoto wanakuwa, kwa hiyo tunaona hata usiniambie kitu, najaribu hiki najaribu kile, lakini kwa mtu ambaye anaanza naweza kumtia moyo, unaweza ukafanya hip hop vizuri kabisa, yani katika ubora wako na ukapata kila unachokitamani katika hiyo, kwa sababu kuna kaka zetu ambao tumewaona wame stick na hip hop yao na wamepata vitu vingi ambavyo hata sisi wengine hatujavipata bado.
Oh, yeah.
Yes, kama ambavyo wamesema Msafi ni kwamba anahodhi tuzo ya msanii wa hip hop kwa tuzo za mwaka huu, mwaka jana
Yes, bora.
jana zile 21,
22, 22, 23.
Yeah.
22 ya mwaka jana.
22, 23.
22, 23.
Yeah.
Na mwaka huu itakuwa 23, 24.
Yes.
Yeah.
Okay. Mtazamo wako ni nini BILLNASS kwa msanii wa hip hop kuandikiwa mashairi?
Unajua hip hop ni tofauti na muziki mingine kama ya kuimba. Unajua muziki wa kuimba mtu anaweza kawa na tone nzuri, ana melodies na nini. Kwa hiyo kwenye kuandika akiandikiwa sio mbaya, lakini hip hop ni kitu kikubwa ambacho kinakufanya upate nafasi ni pamoja na mashairi.
Yeah.
Kwa hiyo kwa msanii wa hip hop ni bora kuwa vizuri zaidi katika uandishi wako, kwa sababu uandishi ndio unambeba na kumfanya msanii wa hip hop kuwa bora. Kwa hiyo ikiwa kuna namna unaandikiwa au na nini, kuna credit inapungua katika ule ubora, kwa sababu hiyo ndio namna ambayo msanii wa hip hop anaweza kumtambua kama ubora. Ukiachana na michano yake na flows, lakini lazima awe mzuri, awe hodari katika mashairi yake.
Namna uandishi wake ulivyo, mashairi na nini. Yes, wewe ushawahi kuandikiwa
Yeah, of course nishai kuandikiwa ngoma.
ngoma gani?
Ngoma ambayo niliwahi kuandika, kwa mfano chorus ya Mafioso aliandika Ozu, alafu kuna nyimbo I think kwenye Tatizo verse ya pili tumeshirikiana na Bando na nani mshikaji wangu sana kwa Mexicana la Kavela,
Nani?
Aidari Skoda alikuwepo studio pia ya, na alikuwepo mtu anaitwa G-Boy.
Haidar, yes.
Kwa hiyo ya hawa watu watatu tulishirikiana kutafuta kitu kizuri katika wimbo wa Tatizo.
Jibo.
Alafu
Bye.
kwenye bai ambayo nimefanya nani?
Yeah.
Hapana, kwenye bai mle, kwenye bai nimeandika mwenyewe. Kuna melody ambayo G-Boy alikuwepo studio, lakini nimeandika mwenyewe.
Kama ile melodi ya kwanza ile.
Alafu
Waita na manane, manana.
Jiboy anatajwa sana. Jiboy anaonekana na kipaji kikubwa sana huyu mchizi.
sana sana Jiboy ana kipaji
Yeah.
Mbona tumuoni?
kikubwa ya yuko CMG na mangoma yake mwenyewe ni makali sana,
Ah. Okay.
Safi.
na mimi pia kuna kazi nimemshirikisha. Alafu kuna wimbo pia ameniandikia wimbo mzima haujatoka bado na ni mzuri sana, ni aina tofauti ya mziki utatoka.
Okay.
Pia Bando huwa anakuwa naye studio. Kuna watu ambao wanakuaga nao nikiwa kwenye session zangu, naamini katika mawazo yao, akiwepo Bando, akiwepo Haidari, huyo Skoda na G-Boy.
Okay, nimesikia ngoma kadhaa hapo umeziainisha ambazo umepata idea tofauti kutoka kwa washikaji.
Watu wameshiriki. Yeah.
Kwa nini watu woni wakiandikwa kwenye, ama kuna namna fulani mnafanya ama mna makubaliano mnakuaje?
Kuonyesha appreciation.
Yes, kuonesha kwamba tunakubali kazi ambayo imefanyika. Pia kuna maokoto ya digital platforms na nini, au ama wewe unafanyaje binafsi?
Mfano hiyo ngoma ambayo nakwambia, nyimbo nzima ameandika G-Boy ambayo itatoka. Of course lazima credit yake itakuwepo. Kwa hizi zingine, kwa sababu nakuta hata mimi nashiriki kwenye sessions za wasanii wengine nyingi tu ambao unaweka labda neno au unamsaidia mtu chorus au nini, kwa sababu mimi pia ni kama nafua kipaji changu ninapofanya ile kazi. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kufanya. Kuna nyimbo naamua kabisa, bwana mwanangu, nataka uniandikie wimbo huu, mnakubaliana. Au mwingine anaweza akakubariki tu akasema, bwana nyimbo, bwana hii nyimbo nimeandika naona inakufaa labda, umeelewa? Kwa hiyo it depends, lakini tunatoa credits kama hivyo nimekwambia, itakapotoa wimbo ambao umeandikwa mzima na mtu, nampa credit yake kwa namna ambavyo yeye anataka iwe.
Okay. Kwa lakini kwa zile ambazo tayari zimeshatoka na umetuainishia, ilikuwa tu ni makubaliano ya kawaida kwamba bana kaeka tu neno fresh.
Yeah, of course. Yeah, kwa sababu wao wenyewe ni ndugu zangu, umeelewa? Yeah.
Bwana, undugu undugu ndo unatuchelewesha. Mtu kapiga binzari za kutosha afu ndugu zake kawaacha kule.
Hazihusiani hata na muziki hizi.
Haya, sawa, tunakubali.